Tugeukie katika elimu ambapo tunaelezwa kukosekana kwa maktaba, vitabu na miundombinu ya kujisomea kwa baadhi ya shule hususan zilizo maeneo ya vijijini kumeelezwa kusababisha wanafunzi kutokuwa na mwamko wa kupenda kujisomea, hali inayopelekea baadhi ya wanafunzi kuhitimu elimu ya msingi wakiwa hawajui kusoma wala kuandika kama ilivyobainika wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Taarifa kutoka Morogoro inasomwa hapa studio naye Samson Charles.
Akizungumza kwa nyakati tofauti katika mahojiano maalum, baadhi ya walimu kutoka shule za msingi wilayani Mvomero wamesema ili wanafunzi waweze kujijengea uwezo wa kutunza kumbukumbu wanahitaji kujisomea mara kwa mara, lakini shule zao hazina mazingira rafiki, hali inayopelekea baadhi yao kufikia kuhitimu elimu ya msingi bila kujua kusoma na kuandika.
Lakini kama tutakuwa na maktaba iliyo nzuri iliyojaa vitabu, basi inaweza kusababisha wanafunzi wengi wanamaliza darasa la saba wakiwa wanajua kusoma na kuandika kwa ufasaha kabisa.
Hali iko vizuri, wanafunzi wanapenda, wana mwamko wa kujisomea, lakini changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni upungufu wa miundombinu ambayo inapelekea wanafunzi hawawezi kujifunza vizuri kusoma.
Nao baadhi ya wanafunzi wamesema wanapenda kujisomea, lakini mazingira ya shule zao hayaruhusu kupata huduma hiyo.
Mimi napenda kujisomea vitabu kwa sababu vinaweza kunipatia ujuzi, nikaelewa mambo mazuri, ujuzi mzuri wa elimu. Tunaomba serikali na nyie wanavyuo mtusaidie kutujengea maktaba.
Katika kujenga hamasa kwa jamii hususan wanafunzi kupenda kujisomea, Chuo Kikuu Mzumbe idara ya huduma kwa wasomaji wametembelea shule mbalimbali ili kuhamasisha usomaji vitabu katika wiki hii ya usomaji vitabu duniani, ikiwa ni pamoja na kusaidia shule hizo kupata vitendea kazi kama anavyoeleza mkuu wa kitengo cha chuo hicho cha Mzumbe.
Changamoto kubwa tulizozikuta huko ni juu ya ukosefu wa rafu za kuwekea vitabu, utunzaji wa vitabu haukuwa kwenye hali nzuri. Pamoja na hayo, pia kuna upungufu wa vitabu hasa kwenye shule zetu za sekondari.